Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT limetaka sheria ya ndoa ibadilishwe kwani imekuwa ikichochea uwepo wa ndoa za utotoni. Wamesema sheria ya ndoa imeruhusu binti kuolewa akiwa na umri wa miaka 14 endapo wazazi wake wataridhia, kinyume na sheria ya mtoto ambayo inamtambua mtoto kuwa ni mtu yoyote mwenye umri chini ya miaka 18. Akizungumza leo Agosti 27 mwaka 2024 kwenye ziara ya kamati ya utendaji wa mradi wa Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho ambao unalenga kupunguza ndoa za utotoni, Katibu Mkuu wa KKKT Rogate Moleli amesema uwepo wa sheria hiyo ya ndoa imekuwa ikipelekea ugumu kudhibiti ndoa za utotoni, hivyo kuitaka serikali iangalie upya sheria hiyo.
Walipokaa wakazungumza, ikaonekana kila mmoja anaona kuna hitaji la kubadilisha sheria, kwamba sheria ya mtoto aruhusiwe kuolewa atakapofika miaka 18. Na leo kwenye ziara hii ya kuangalia kazi za mradi tumesikia waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto kutoka Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, akisema kule Zanzibar wao tayari hiyo sheria inafanya kazi, kwamba mtoto kama kuna utaratibu wote unaonekana kutaka kumwezesha mtoto ambaye yuko chini ya miaka 18, serikali inachukua hatua, wanatafutwa wote wahusika wote wa shughuli hiyo na wanachukuliwa hatua. Kwa hiyo na sisi, kwa nini tunaona ugumu gani kubadilisha sasa? Kwa hiyo mkakati tulionao wa kwanza umefanyika ni hiyo kukutanisha viongozi wa dini na wabunge, lakini sasa kuhamasisha hiyo sheria iweze kubadilishwa, na lazima ihamasishwe kutoka pande zote, jamii, viongozi wa dini, lakini na viongozi wa serikali ambao wanahusika sana katika eneo hilo.
Mbali na kuunga mkono hoja hiyo, kiongozi wa mradi wa Hapana Marefu Yasiyo na Mwisho Patrisia Mwaikenda amesema mbinu zinazotumika kuozesha hazijabadilika, ikiwa ni pamoja na vitisho na mila potofu.
Mpaka sasa mbinu za kizamani zile zile. Moja, yule binti kama anatishwa kwamba utapata laana, au mama anasema analia, nitaenda wapi? Na jamii kiasi fulani inahusika kwa sababu ndio wakati mwingine haitoi taarifa. Mpaka sasa tangu tumeanza mradi tumeshawezesha kuokoa mabinti watatu. Mmoja wilaya ya Kwimba amefaulu form 4, amepangiwa chuo, wakawa wanamwozesha kwa kushirikiana na serikali ya wilaya pale Kwimba, akanusurika. Siku ya kupokea mahari, yule binti, fikiri hicho kichwa chote na ufahamu uwezo wote wa akili, maana amepangiwa kusoma chuo cha elimu ya marine, yani majini, engineering ya marine, lakini alikuwa anaozeshwa. Kwa hiyo sasa hivi tunamshukuru Mungu yuko pale Dar es Salaam.
Naye waziri wa Jinsia, Wazee, Wanawake na Watoto kutoka Zanzibar Riziki Pembe Juma amesema kwa upande wa Zanzibar wamefanikiwa kudhibiti ndoa za utotoni kutokana na sheria ya ndoa kuruhusu mtu kuoa au kuolewa akiwa na umri wa miaka 18 na kuendelea.
Kikubwa ambacho labda kwa upande wa Zanzibar, maana naomba nizungumze kwa upande wa Zanzibar. Sisi kwa upande wa Zanzibar kwanza tuna sheria yetu ya mtoto, sheria ambayo inamlinda mtoto kuanzia umri 0 mpaka umri wa miaka 18. Kwa hiyo huyo mtoto analindwa na serikali na sheria inamlinda. Kwa hiyo kama analindwa, maana yake haruhusiwi kuolewa ama hata kuoa haruhusiwi. Na endapo itabainika kwamba kuna mzazi ambaye anataka kumuozesha mtoto wake, maana kumpa mume binti yake, basi sheria inachukua mkondo wake, kwa maana serikali kuchukua jitihada za kumkamata mzazi yule na kuona kwamba ndoa ile haifanyiki ili binti aweze kuendelea na masomo yake. Na kama labda inatokea pengine watu wameshindwa kutoa taarifa labda kwa wakati labda, lakini katika hali ya kawaida ni kwamba tunazuia, na kwa kweli tuseme kwamba sisi labda tunashukuru Mungu kwamba tumefanikiwa sana.
Katika hatua nyingine, viongozi wa dini 30 waliopatia mafunzo ya kuwajengea uelewa na ambao watatakiwa kwenda kutoa elimu kwa jamii kuhusiana na ndoa za utotoni, pia wameandaa igizo mahususi lenye maudhui ya kutokomeza vitendo hivyo katika jamii. Katika igizo hilo, viongozi wa dini wamecheza uhusika mbalimbali, ambapo hata hivyo malengo yao makubwa ni kulifanya igizo hilo kutumika katika kufundishia mashuleni na kuchezwa katika maeneo mbalimbali. Kutoka mkoani Mwanza, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.